Good morning. Unabii Dunia. Unabii Dunia. Jumapili ya Unabii wa Dunia, Mei 9 mwaka 2021. Unabii Dunia, naombea Israeli mnamo Jumanne naona mashambulizi ya rocket na naombea katika jina la Yesu.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Marekani yatuma mwanadiplomasia mwandamizi Mashariki ya Kati kuwasihi Waisraeli na Wapalestina kutuliza ghasia, huku Umoja wa Ulaya ukitaka kusitisha kuzuia mgogoro. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Hali inaanza kuwa ni ya mzozo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa kati ya Israel na Palestina kwa miaka mingi. Watu wasiopungua 40 wameuawa wiki hii pekee. Usiku kucha hadi saa za alfajir, wapiganaji wa Israel na Palestina wamejibizana kwa kutumia silaha nzito. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mzozo huu unaelekea kuwa vita kamili. Hali ya tahadhari imetangazwa katika mji wa Lod uliopo Israel. Fatma Abdallah anatuarifu zaidi.
Kama moto vile, mzozo huu umelipuka na kuwa mbaya zaidi. Usiku wa kuamkia leo, Hamas imesema imerusha maroketi zaidi ya 200 kwenda Israel kutoka Gaza. Baadhi ya maroketi yalizimwa na kinga za Israel, lakini sio yote. Polisi wanasema watu wawili wameuawa na maroketi yaliyogonga jiji la Lod usiku wa manane. Hii ilifuatia mapigano kati ya Waisraeli wa Arabu na Waisraeli Wayahudi katika mitaa hii. Hali iliyoelezwa na meya wa hapa kuwa ni mbaya. Serikali ya Israel imetangaza hali ya hatari.
Wanaumiza wananchi na polisi, wanachoma nyumba, magari na masinagogi. Ni wazi hatuwezi kukubali hali hii. Hakuna nchi ingekubali hali hii.
Kwenye mji wa Ramallah, magari ya jeshi la Israeli yamewafurusha waandamanaji wa Palestina kwa mabomu ya machozi. Makabiliano Yerusalemu na matukio ya Gaza yamechochea wakazi wa hapa. Wakati huo huo, makombora yasiyopungua 130 yamelenga mji wa Tel Aviv. Hali hii ni baada ya shambulio. Na kulikuwa na hali ya taharuki baada ya maroketi kuwaua wanawake wawili wa Israel katika mji wa Ashkelon uliopo karibu na Gaza. Mapema hapo Gaza, jengo la ghorofa 13 la Hamas lilidondoshwa. Wakazi wa eneo hilo walitakiwa kuondoka saa moja kabla ya tukio. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa. Lakini waziri wa ulinzi wa Israel amesema mashambulio ya Israel ndio kwanza yanaanza. Hamas imesema ipo tayari. Israel inasema inalenga viongozi wa wapiganaji, lakini waathirika wengi ni vijana wadogo, akiwemo Hussein Hamad mwenye umri wa miaka 11.
ليش قتلوه يعني؟
Kwa nini mmemuua?
ما هم بقتلوا، فيش حساب لهم، ما هم بقتلوا فيش حساب، العالم كله بتفرج.
Wanaua tu na hakuna wa kuwauliza. Dunia nzima inatazama tu.
لو قتل طفل، لو قتل مرة، لو قتل ايش ما جاء.
Watoto wasiopungua 10 wameripotiwa kuuawa katika siku chache zilizopita kwa mujibu wa Hamas.
And there is going to be more loss of life, I'm afraid.
Kutakuwa na vifo vingi.
And I don't see it wrapping up anytime soon.
Sioni kama hali itatulia hivi karibuni.
So I think that engagement has to come from the U.S.
Nadhani Marekani inabidi iingilie kati. Marekani inahitaji kutoa mwelekeo wake hapa.
Much more U.S. leadership here.
Kufuatia siku kadhaa za ghasia katika mji mkongwe wa Yerusalemu, huku Israel ikitumia nguvu, kwa mara nyingine tena jumuiya ya kimataifa imezitaka pande zote mbili kumaliza mzozo huu. Fatima Abdallah, BBC.